Na video 20 kiufupi. Kwa hiyo mapambano ya Sound from Africa usifikia linasa. Tumetoa Lala, tumetoa Number One Remix, tumetoa nyimbo gani? Tumetoa Kiuno. So zimebakia kama 20, right? Inatoka videos.
Videos, jamaa kama huyu hapa ni mkubwa sana, lakini somehow somewhere kama umepishana naye.
I have 20 videos.
Oh yeah.
What you don't know. I have 20 videos. Na video 20 kiufupi. Kwa hiyo mapambano ya Sound from Africa usifikia linasa. Tumetoa Lala, tumetoa Number One Remix, tumetoa nyimbo gani? Tumetoa Kiuno. So zimebakia kama 20, right? Yes.
Yeah.
So mawe yanakuja.
Oh yeah.
Yes.
Hebu turudi kwenye umiliki wa Next Level Music. Kumekuwa kuna rumors nyingi sana kwamba kwa asilimia kubwa mmiliki wa Next Level Music ni yule Mzimbabwe ambaye siku ya uzinduzi pia alikuwepo pale na mlimtambulisha.
Yeah. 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 Yeah.
Na kumekuwa na kelele nyingi sana mitandaoni kwamba ile kwa asilimia zote sio lebo ya Rayvanny, yuko pale kwa sababu tu ya brand, lakini umiliki halali ni wa yule Mzimbabwe.
Why?
Ina ukweli kiasi gani?
Why? Why?
Ukiniuliza why mimi, inabidi tuwaulize mashabiki pia, kwa sababu wao ndio wanazungumza kuhusiana na hilo.
Sasa mimi okay. Labda niseme kitu kimoja. Nimeongea kuhusu Next Level mwanzo, lakini pia sio kila story utaitolea maelezo au utabishana nayo au utasema nije na mafaili hapa, naweza kusema okay, BRELA hii hapa, sijui TRA hii hapa. There is no any way I can do that. Lakini wanatakiwa wajue tu kwamba nikitaka kuwa na Next Level kama zile naweza nikawa nazo nyingi sana.
Oh yeah.
Zaidi ya moja.
Yeah, lakini ndio maana nimesema mimi sipendi kuongea.
Oh yeah.
Kwa mfano, sio muda mrefu mimi nitakuwa na launch club yangu Mbeya.
Oh yeah.
Okay.
Na nilikuwa sitaki kuongea pia.
Why?
Unaelewa sijui?
Exclusive right here.
That's what I'm telling you. Mimi sitaki kuongea eti sijui nina hela, nina mavitu ndani. No, why nifanye hivyo? Mungu anakubariki, akikubariki Mungu unatakiwa mshukuru Mungu, nashukuru, toa sadaka. Umeelewa sijui? Nimeamini nikatoa ushuhuda kanisani.
All right. So
Yes, but yes, so vitu vingine sipendi kuongea, lakini speaking about Next Level,
yeah.
he's my brother. Anaitwa Passion Java, anaitwa Passion Java, na tulikutana kwa sababu nilifanya kazi na msanii wake. Alinitafuta akaniambia bana, tunaomba tufanye collab, so nikamwambia about payments and stuff, wakalipa, tukafanya collab ambayo inaitwa Catwalk na msanii wake mmoja anaitwa Uncle Epatan, msanii wake. So by that time wakati anakuja mimi nilikuwa nafanya maandalizi ya Next Level, nachukua maeneo, nafanya hivi, nafanya hivi. So yeye alikuwa yuko in town hapa. Akaniambia bana, wewe una most of the time uko hapa. Akamwambia bana, mimi niko nahangaika na lebo yangu, niko natengeneza ofisi yangu, niko nafanya oh, so tukawa my friend kuanzia hapo. Wewe unafanya nini? Akaniambia wewe unafanya hiki, anaishi Marekani, lakini yeye ni prophet, ni wale mapasta. So ana makanisa yake all over the world. Zambia nafikiri, hadi Canada, hadi Jamaica, hadi Marekani, hadi wapi. So hivyo tukawa close, na nikamwambia bana, ningependa kama unaweza ukaja hata kwenye launch yangu. So akaja pale akaniambia bana, mimi niko na connection na baadhi ya watu, producer wa Icon na nani na nani, kwa sababu unajua wale unajua sisi hatuaminiki tu imani sisi, lakini wasanii wa nje wengi unajua Cardi B na pastor wake anamtaka kumuombea. Sasa wale wanajua na watu wengi. So nikaona mimi ni mtu ambaye huwa anapenda sana kupika watu ambao najua wana connection, ambaye najua huyu atanisaidia sehemu fulani. Nikasema ehe, huyu ndo namtaka. Oh, I have a friend Akon, kanitaja kataja mwenyewe, nikaona ehe, kanasa. So nikamweka close, nikamwambia sasa sikiza, mimi nataka mtu na partner, kuna vitu unanisaidia, kuna vitu ambavyo nikivitaka iwe simple way kuvipata. Ana ma connection London, wapi wapi, na nilimkutanisha na Diamond, nikamwambia jamaa na nini na nini na nini, akaniambia fresh vizuri, tunataka tukamtumia na nini na nini, ni vizuri anafaa nini, unajua zile. So yeye kuja pale na kusema bana, huyu ni partner wetu, ni nini, ni family, haikuwa kitu cha ajabu. Ila kuna wengine ambao wanaweza kutaka kuchukua engo ya kwamba aonekane na kitu bana, wewe hawezi. So ikawa hivyo, na yeye mwenyewe pia alivyoona vile akasema nimekuwa inspired sana na ulichokifanya. Yeye mwenyewe anataka kufungua kama Next Level vile ilivyo, anataka kufungua yake Zimbabwe.
Oh yeah.
Okay.
Yes, so naye ana record label yake ambayo anaifungua Zimbabwe.
Oh yeah.
Kwa akaniambia bana, nafungua Zimbabwe, na by the way nikipata time mwenyewe naweza nikaenda kama alivyokuja yeye.
Oh yeah.
So it was just like that.
So to make it story short ni kwamba hana hisa yoyote
All right.
No, of course, sio eti ni mmiliki.
chini ya Next Level.
No.
Okay.
Kwani Kwani umiliki uko vipi? Diamond ana ngapi? Labda Mendes, labda Babtale, labda Kubwa Fela.
Aha, sasa tunarudi kwamba ndo tunarudi pale kwenye makubaliano. Haiwezi kuwa busara hivyo kwanza kuongea pale, huyu anajipatia ngapi, huyu anajipatia ngapi, huyu anajipatia ngapi. Nafikiri hata mwenyewe unajua kwa sababu ni business, unaelewa sijui. Yes, lakini nikiona kwamba Lil Ommy unafaa, nikiona yes, nikiona Lil Ommy unafaa, nikiona Lil Ommy unafaa, naweza nikakupa share Next Level.
Lakini dola 500,000 litangazwa.
Na wewe kuna vitu kwa kubaliana kama so. Doors are open.
Oh yeah.
Yeah.
So wangapi mko kwenye share sasa hivi?
I think I don't want to talk about it right now.
Alright guys, tuko na Vanny Boy RAYVANY Chui, lakini pia kuna Chui wa kike na hii pia ni time ya Chui Serengeti Premium Light. Unaweza kupata saba kwenye Yami TZ Food sasa pamoja na piki kwa shilingi 10,000 tu unazipata saba.
Yeah.
We are coming back and when we coming back probably kunaweza kuwa kuna stories za Chui wa kike pia, right?
Yeah.
Tuipende, tuilinde, tuijenge.
Najua wamesema mimi ni mpole, mimi ni mcha Mungu, najitahidi kumcha Mwenyezi Mungu kwa sababu bila hiyo najua mimi si chochote. Lakini kuna maeneo naomba muwe mnasema ukweli, mimi sio mpole kiasi hicho. Kwenye mambo ya hovyo hovyo ya matumizi ya fedha za umma, hapana, mimi sio mpole. Kwa watu wanaokula rushwa, mimi sio mpole. Kwa hilo nitaomba mnisamehe. Pale ambapo itabidi kusimamia kazi za umma kwa ajili ya maendeleo ya Tanzania, na waambieni ukweli, nitamsaidia Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba tunakwenda sawasawa, kwa sababu hiyo ndiyo inatupaswa, maslahi ya Tanzania kwanza.
Na video 20.
Itumikie nchi yako.
Kwa hiyo mapambano ya Sound from Africa usifikia linasa. Tumetoa Lala, tumetoa Number One Remix, tumetoa nyimbo gani nyingine? Tumetoa Kiuno. So zimebakia kama 20, right? Yes.
Yeah.
So mawe yanakuja.
Oh yeah.
Yes.
Hebu turudi kwenye umiliki wa Next Level Music. Kumekuwa kuna rumors nyingi sana kwamba kwa asilimia kubwa mmiliki wa Next Level Music ni yule Mzimbabwe ambaye siku ya uzinduzi pia alikuwepo pale na mlimtambulisha.
Yeah. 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 Yeah.
Na kumekuwa na kelele nyingi sana mitandaoni kwamba ile kwa asilimia zote sio lebo ya RAYVANY, yuko pale kwa sababu tu ya brand, lakini umiliki halali ni wa yule Mzimbabwe.
Why?
Ina ukweli kiasi gani?
Why? Why?
Ukiniuliza why mimi, inabidi tuwaulize mashabiki pia, kwa sababu wao ndio wanazungumza kuhusiana na hilo.
Sasa mimi okay. Labda niseme kitu kimoja. Nimeongea kuhusu Next Level mwanzo. Lakini pia sio kila story utaitolea maelezo au utabishana nayo au utasema nije na mafaili hapa, naweza kusema okay, Blela hii hapa, sijui hii hapa.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.